Na akili za kibinadamu tulizopewa haziwezi kueleza.
Inafika mwisho. Amina.
Amina pendwa.
Ni kweli.
Hata mtu akikwambia kule ng'ambo ya pili utaishi tu, utaishi tu, utaishi, utaendelea kuwepo tu kuwepo. Kitu kitaanza kuambia hayo maisha sio mazuri. Utaendelea kuwepo, kuwepo, kuwepo tu.
Kuwepo, kuwepo tu.
Akili itakwambia, akili ungetaka kuambia utaishi miaka bilioni 1 alafu utaondoka. Ndio sema okay, angalau hapa hapo sawa.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Amina wapendwa, lakini Mungu atatupa hii akili ulionayo hii ni ndogo sana, haiwezi kuwazia kule.
Amen. Yes, yes. Ndio.
Ndio maana Mungu atakuchukua ndugu dada kuingiza ndani ya mwili mwingine ambao sasa unaweza ukaelewa mambo hayo.
Kweli. Yes. Yes. Amen. Amina.
Amina wapendwa.
Amen. Amina.
Wewe fikiria watu wangekuwa wanaishi tu wako hai, anaendelea kuwa hai, asema bwana leo tunakutangaza unaoa na kuolewa, utaendelea kuishi na huyu mabilioni na mabilioni ya miaka, mabilioni yote. Akili hii haiwezi. Amina wapendwa.
Ndio.
Ndio maana Mungu atatubadilisha. Ndio maana nasema kifo ni treni. Ni ili kwamba kama unataka kwenda Kigoma, unataka kwenda Marekani, inabidi wewe upande ndege ili kufikishe kwa haraka, kwa haraka.
Ndio. Kwa haraka.
Lakini ukisema unaenda kwa mguu, jamani mimi nitaenda Marekani tu kwa mguu, nitapambana pambana, nitakuwa nalala njiani. Utakufa, utafika. Amina pendwa.
Amina.
Haleluya pendwa. Ndio maana Mungu anaruhusu wachache wanaweza kulala, wachache, ili wawe kielelezo.
Kweli.
Maana nabii anasema mtaona kielelezo wakati unyakuo utakapofika. Amina pendwa, mtakutana na wapendwa waliokuwa miongoni mwenu.
Amina. Waliolala. Yes.
Utaanza kuwaona, huyo umeenda umetoka mtoni, unakutana na ndugu fulani.
Ndio. Yes.
Unatembea dada fulani, unasema wapendwa, nimemwona fulani na fulani na fulani.
Ndio, ndio, ndio.
Ukija ukatupa ushuhuda hapo, tutaanza kupiga ngoma za kuruka. Sasa saa imewadia.
Yes.
Sasa saa imewadia. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa.
Amen.
Nasema Mungu ameweka vielelezo. Amina wapendwa.
Amina.
Si kwamba mtu atakuja aanze kutuhubiria wapendwa, sasa ikifika mwezi 2025 labda watakatifu wataanza kuamka. Hakuna mambo ya namna hiyo. Sisi tunataka tuwaone wameamka, na miongoni mwetu wa ndugu na wadada wawaone, waje washuhudie. Si kwamba ameota, amekutana naye. Leo hii ukikutana na mtu aliyekufa, kwanza unapiga mbio. Jamani, yeye ni hatari, ile barabara. Ile barabara ni hatari, wafu wanatembea mle. Lakini kama tulishakwambia waliolala katika Kristo wataamka.
Tainuka.
Amina pendwa, ukaja hapo ukatupa ushuhuda, na ndugu mwingine akasema na mimi jamani nimeona naye.
Amina. Amina.
Hapo tunaangalia maandiko yanasemaje, nabii anasemaje? Anasema mtakapoona waliolala miongoni mwenu wakaanza kuonekana miongoni, shangilieni, sasa mwezi huo mnaweza mkanyakuliwa.
Oh.
Amina wapendwa.
Amen. Hallelujah.
Hatuanze kukimbia jamani, kuna majinamizi barabara yeye jamani. Hey. Hapana, tunasema yaliyoandikwa yanasemaje?
Ndio.
Yaani wanafunzi wa Yesu, Yesu alipokufa walitakiwa sasa wakaimbe kwaya pale kaburini.
Ndio.
Amina wapendwa. Alisema siku ya tatu watafufuka. Wapendwa, andaeni magitaa na maorgan, twende pale kaburini tukampokee Yesu atakavyofufuka, maana hawezi kudanganya. Alisema siku ya tatu atafufuka. Lakini kwa sababu alikuwa hajapokea Roho Mtakatifu, alikuwa anazungumza, yanaingilia hapa, yanatokea hapa, huyu yanatokea hapa, yanatokea hapa. Alipokufa, waliokuwa wanauza nyanya, jamani, hivi zile nyanya zetu zikoje? Hebu tuangalie, maana kazi imekwisha, hamna kitu tena, ile imani imekwisha tena. Yesu amekufa. Sasa amekufa, kwani hakusema atakufa? Alisema. Hata leo hii mfinyo ukija, jamani, aka kanisa funga, hatutaki watu hapa. Mnaabudu abudu, mnasema madhehebu mengine. Mwisho sema jamani wapendwa, mchungaji tunafanya nini? Tafuteni yaliyoandikwa yamesemaje. Amina wapendwa, mambo haya yanapo kutokea, tazamieni yule malaika mwenyewe akitembea miongoni mwenu, akitikisa. Amina wapendwa, haleluya. Na anzeni kuona waliolala wakiamka, na sisi tukianza kuonja kubadilika. Amina wapendwa, wanaposema hamna kuuza, hamna kununua, mwisho na sisi miili yetu inaanza kubadilika. Haipendi kula kula ovyo ovyo, inaanza kubadilika. Amina wapendwa, haisikii njaa, inaweza kaenda wiki moja haina njaa. Amina wapendwa, Mungu akitaka, kama anataka kuona kwamba mnataka kula, mnaomba kitu mnakula.
Amen. Ndio.
Hamna njaa za kuendekeza.
Yeah.
Unajua njaa za kuendekeza zikoje?
Unasema leo nitafunga. Sipotangaza kufunga, shetani analeta mapepo. Jamani njoneni, njoneni, kale kajamaa kanafunga kesho. Hebu nendeni mkaletee njaa saa 2 asubuhi.
Yes.
Mapepo yanakuja hii. Ikifika saa 2 unaanza kutoa miayo. Miayo ya saa 2. Saa 2 asubuhi.
Amen.
Ikifika saa 4 vitu tumboni. Jamani.
Amen.
Jamani, hamna viazi vilivyobaki. Hamna viazi vilivyobaki.
Amen.
Nitafungua nitakula kesho.
Eh.
Nakula viazi. Hapo kisha kula viazi unajiona umekuwa mjinga kweli kweli.
Ndio.
Amina pendo, unaweza kuwa umefanya upumbavu kabisa.
Ni kweli.
Amina, shetani anaanza kukwambia wewe.
Eh.
Wewe kitu gani? Wewe hamna kitu wewe.
Hamna kitu.
Hamna kitu wewe.
Amina.
Alafu anaanza kukuhubiria wewe tena kwanza huwezi kunyakuliwa. Wale wa kunyakuliwa hawaragi viazi saa 2 wale. Wale wanaendelea wale.
Eh.
Wewe hunyakuliwi kabisa wewe.
Amina.
Hiyo na wewe unaanza kujisikia, oh, Bwana Yesu nisamehe. Nafanya kesho, kesho, kesho nafunga. Kesho. Na shetani sasa kesho amesema, kesho amesema, hebu njooneni nyinyi mapepo, muwai. Mapepo hayo yameshakuja pale. Awamu hii atakuvumilia, utaenda saa 4. Amina pendwa.
Amen.
Saa 4 tu, yani njaa itapiga nusuru zimie mpaka unaanza kuona mawingu mawingu. Yeye jamani, hamna vitunguu hapo na hamna kiporo hamna. Na shetani anakuambia angalia, nukuu inasema unapofunga sikia njaa, kula. Leteni chakula. Alafu kisha kula chakula, mjinga wewe.
Amen.
Yaani unaanza sasa kutembea Mkristo yani ambaye wa hofu hofu.
Amen. Amen.
Mwambie shetani hata kama unaleta njaa saa 4, mimi nasonga mbele, tutapambana.
Yes. Amina.
Halafu utaona ile njaa inapotea.
Kweli.
Amina wapendwa, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kama umpingi, hawezi kukimbia.
Amina. Amina.
Kila siku saa 4 tu mna wewe, mbona ukienda kulima unaweza ukapiga mpaka unakuja saa 10 hata ujala na tumbo halija.
Ndio. Eh, uja. Kwa nini kwenye kufunga?
Sasa ukitaka nafunga.
Amina. Amina.
Mapepo anasema muwahini yule mtu na anatoka na mbio mpaka vumbi yanakuwa iwewe.
Ya. Amen. Amen.
Lakini ukiweka msimamo na kuambia itafika ule muda kimya, unasonga mbele.
Kimya.
Alafu ukimaliza kufunga unapata ujasiri.
Amen. Yes.
Ukisikia mtoto anaumwa kifafa, kifafa, kwa kifafa, mwachie mtoto wangu.
Amen.
Alafu kifafa kinafanya hivi, mwachie. Alafu mtoto anakuwa mzima. Unaanza imani yako inapanda juu.
Yes.
Sasa nakabiliana na vifafa sasa.
Amina.
Amina pendwa.
Amen.
Haleluya. Lakini kama umevunja vunja hivi, umefungua saa 2 saa 3, kifafa ukimkaribia, wewe ulikula viazi wewe. Itabidi utumie nguvu kubwa kupambana naye.
Amina. Na Amina.
Lakini kama utasimama kwa ushujaa, utamshinda shetani. Hata kama nimekula viazi, utatoka tu.
Amen.
Utatoka tu hata kama nimekula viazi, toka. Kweli utaona anatoka.
Amina. Amina.
Lakini lazima ukae ngangari kweli kweli.
Amen.
Amina pendwa, shetani ni mshtaki wetu.
Amen. Kweli.
Anatufanya tufanye makosa, halafu anakuja tena hayo makosa anatubambikizia.
Ndio. Yes.
Halafu tunakosa ujasiri.
Ndio.
Na ukisha kosa ujasiri tayari ameshakuweza.
Amina. Mm.
Anasema huyu amefanya hili kosa bwana. Huyu hawezi tena kutamba mbele zetu. Atakufanya hivi, atafanya hivi, atakuta labda kwa namna moja nyingine umeanguka. Chukulia mfano tu, labda umeanguka. Labda nisifanye tu, labda umeanguka, labda umefanya uzinzi, umefanya uasherati, ama umefanya chochote.
Amen.
Amina pendwa. Shetani anakutega sema sasa huyo tutahakikisha hapati ujasiri huyo.
Yes.
Mungu amekusamehe. Amina pendwa.
Amina.
Mungu amekusamehe. Amina pendwa.
Amina.
Na kuzimu huendi kwa sababu umetengeneza mbele za Mungu, umemaliza.
Ndio.
Lakini kiwa ukitaka kusonga mbele, amina pendwa, shetani anasema wewe umefanya hili, wewe huwezi kuinuka. Nyamaza. Unaona, oh, unarudi Bwana Yesu, nisamehe Bwana Yesu. Unafikiri Bwana Yesu alikuwa anakulaumu vile? Wala sio Yesu hahusiki. Amina pendwa.
Amen.
Yesu akisha kuokoa amekuokoa wewe, inabidi sasa amina pendwa, usimame sasa kwa ujasiri.
Amina.
Amina pendwa, umwambie shetani, ninakwambia Mungu alishanisamehe na ameshaweka yote kwenye bahari ya usahaulifu.
Amen.
Huyu hawezi kuwa Mungu, ni wewe unanikumbusha shetani, wewe nainuka.
Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Lakini kama utakuwa mjasiri, hata ukitaka kuinuka, wewe umesahau na wewe unanyong'onyea.
Unanyong'onya, sema unakuta mtu anaenda hivi. Kitu Mungu alishamsamehe, Mungu alishamweka huru, lakini shetani hakuachii kirahisi namna hii mpendwa.
Yeah.
Hakuachii hivyo.
Amina.
Akisha kufanya kitu fulani kosa, itabidi ukae kabisa kwa ujasiri. Amina pendwa, mpaka umshinde pale. Ukiendelea kukaa hivi hata endelea kung'ang'aniza. Utakuwa unatembea kila siku umejishika kwenye shavu na kichwani. Oh jamani, mimi Ukristo Bwana. Bwana Yesu, mbona hujanisamehe Bwana Yesu? Nisha Yesu ahusiki.
Amina.
Yeye alishakusamehe. Amina pendwa.
Amen.
Unachohitaji wewe ni neno la Mungu likuweke huru.
Yes.
Amina pendwa.
Amina.
Ile kweli uishikilie na hiyo kweli itakuweka huru. Amina pendwa. Shetani akiinua mwambie we kimya.
Amen.
Mwambie fyata mkia.
Amina.
Yeye amesema akitusamehe anasahau.
Amen. Kabisa.
Wewe kwani unakumbuka? Eh? Wewe. Yeye shetani anasema jamani ametugundua, ametugundua.
Amen.
Ametugundua. Pendwa. Haleluya pendwa.
Amen.
Hatutaki Wakristo wanyonge wanyonge.
Yes.
Saidieni wapendwa. Mimi nisaidieni. Mimi ni mnyonge na mdhaifu. Oh, siwezi kitu. Nani alikwambia hizo lugha?
Amen.
Amina pendwa.
Amina.
Inategemea unaongea na nani.
Yes.
Wewe unamwambia shetani, shetani mimi siwezi kitu. Shetani anasema, "Eh, huwezi kitu.
Mm.
Mimi ni mdhaifu." Tena mdhaifu mpumbavu anakuambia, "Oh, siwezi." Usiende na lugha hiyo mbele za shetani.
Yes.
Unamwambia shetani, mimi ni binti wa Mungu. Sasa nakusogelea. Nina ule upanga wa yule mfalme.
Amen.
Na imeandikwa ishara itafuatana waaminio.
Yes.
Kwa jina langu, hey, shetani.
Amen.
Shetani sema, aisee, huyu anajitambua.
Yes.
Amina pendwa, atakuacha huru ndugu yangu, dada yangu.
Amina. Kweli kabisa.
Lakini akiheshima na vitisho vyake anakumbushia mambo ya zamani ulifanya huko zamani.
Mm.
Si ulitubu yale si yaliisha?
Mm.
Kwa nini sasa unaendekeza kuyasikiliza? Utajikuta nafsi yako daima inakuwa mnyonge na inakuondolea furaha ya wokovu.
Haina ujasiri. Amina. Kweli kabisa.
Wakati utakiwa utembee ukiwa na furaha na amani moyoni mwako, shetani anakugandamiza mpaka unakuwa mnyonge na mdhaifu, unakuwa Laodikia.
Kwa mbele. Amina.
Sisi tuko bibi harusi, hatuko Laodikia, tumevuka.
Yes. Yes. Amen.
Amina wapendwa, mnamfurahia wapendwa?
Amina. Amina. Amen.
Amina wapendwa. Hupaswi kukaa kama mtu ambaye amekosa, amenyimwa chakula miaka 20. Tembea kwa furaha bwana. Kama huna furaha mwambie shetani, anza na yeye, usiwaambie oh, Mungu nifanye nini. Nani alikwambia Mungu atakufanya kuwa na furaha kama wewe hujitambui? Neno ndilo linalotakiwa likishasema ushike. Amina pendo, ishike hiyo kweli na itakuweka huru. Kumbe hii hali ya unyonge na udhaifu. Kama huna chakula useme jamani, nimekula tu maharage kila wakati. Nani alikwambia kila maharage huwezi kuwa na furaha?
Yes.
Hivi hivi hapa asubuhi unaweza kutofautisha aliyekula maharage na mahindi na aliyekula nyama na nini, utamtofautisha? Hakuna. Na wewe ndio unahitaji maharage sana kwenye mwili wako, labda vitamini, protini zako zinazotakiwa uwe nazo. Kama unataka nyama, mwambie Mungu nahitaji na kanyama.
Mm.
Mungu atajua atakupa. Mungu atakupa. Mungu atakupa. Yupo dada mmoja alisema, Mungu tumepiga maharage muda mrefu Bwana, hebu tusaidie kanyama. Alitokea mnyama mswara mkubwa, yale makubwa makubwa yakapita hivi, alipopiga bali kapiga gari kapita inapita barabarani, na yule dada hayuko mbali sana barabara, gari kapiga ile swara, yule swara akatembea akatembea akatembea, alipofika kwenye pale kwenye nyumba ya dada, akadondoka. Dada akasema, Mungu amekuleta wewe hapa, Mungu amekuleta, Mungu amekuleta, hebu chukueni vijana tuchinje huyu kabla hajafa.
Amina. Amen.
Wakamchinja. Akaanza kuwagawia nyama, na mimi alinitumia. Huyo dada alikuwa ni wa Singida Manyoni, na mimi akanitumia. Kwa sababu baada ya kuhubiri alipata imani, unaweza kupata manyama.
Amina. Yes.
Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa. Hebu nikwambie, hebu nisikilize. Manunguniko sio maombi.
Ndio.
Watu waliponungunika kwenye Biblia walimuudhi Mungu.
Yes. Yes.
Amina pendwa, ukiwa na haja na kitu cha msingi, hata kama ni cha kimwili, mwambie Mungu.
Ndio. Omba. Yes.
Hata kama hujui Mungu atafanya namna gani, hiyo sio kazi yako.
Ndio.
Mungu atafanya namna gani?
Kweli.
Juzi juzi alikuja ndugu ameibiwa vitu vyake, alikuwa na nyumba akasafiri, alikuwa na panga akatoka, akaweka mtu wa kuangalia. Huyo mtu wa kuangalia akaondoka. Alivyoondoka sio alimaliza siku mbili tatu, sio ni walikuja wezi mle ndani wakaiba kila kitu, na nyaya zote wakaiba kila kitu, hata main switch wakabandua wakapeleka. Halafu wakajisaidia kila chumba, kila chumba wakajisaidia kuonyesha kwamba tumekomesha, tumekomesha. Yule ndugu alipoleta hili jambo hapo mimbarani, tuliomba tena, niliomba nikiwa mimbarani, nikasema Bwana, hao watu wakamatwe, wamedhihaki nyumba ya mtoto wa Mungu,
Wa Mungu.
Mungu ambaye ni mtenda miujiza.
Haleluya.
Amina pendwa, wale watu walikamatwa.
Amen. Amen.
Walikamatwa namna gani? Baada ya siku moja mbili, wakiwa wametoka, yule mwizi akarudi, akapanda juu asubuhi kweupe. Sasa najua ile nyumba hamna watu, kumbe wamesharudi.
Watu.
Yule ndugu anatoka hivyo, kuna dada aliyetoka, si ni ndugu, akarudi, akasikia kitu juu ya dari, kinapiga kelele, ni nini? Kuchungulia, akaona mguu wa mtu, akakimbia polisi. Polisi wakaja, sema wewe unafanya nini hapa? Oh, jamani, nilikuwa nimekuja kuiba vilivyosalia. Oh. Haya, wewe Mungu amekuleta ili ukamatwe leo hii.
Amen.
Amina wapendwa, kwa sababu usinung'unike, omba.
Amina. Umeomba. Ndio. Yes.
Na kuna kitu kiomba, andika kwamba mimi nimemwomba Mungu hiki, nimemwomba Mungu hiki.
Hiki. Amina.
Kuna vile vitu mahususi ili vikitokea useme kimetokea, na uje mimbarani useme Bwana amenitendea moja mbili tatu.
Ndio. Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Watu imani zitainuliwa.
Yes. Ni kweli.
Ni mambo madogo madogo, lakini yanakufanya ujue Mungu anafanya kazi.
Haleluya. Ndio. Haleluya. Hiyo ni kweli kabisa.
Ni vitu vidogo, lakini Mungu anafanya.
Mm.
Dada mmoja akaja akasema, ndugu, naomba niombee, mahindi yangu yanakauka na mvua imeshakatika. Kama hilo ni neno la Bwana, hebu tumuombe Bwana.
Mm.
Mvua ilipiga msimu ambao mvua haipigi, mpaka watu wasema jamani, haya mambo mwaka huu, jamani, jamani, ni kitu gani hiki?
Mm.
Ni watu
Wameomba.
Amina wapendwa.
Amina.
Lakini kama ungeona mzao yanakauka yanakauka, sasa yo jua, oh, tuhurumie jua. Jua likuhurumie, kazi yake ni kuunguza vitu.
Ndio.
Lazima wewe ujue ni mtoto wa Mungu.
Ndio.
Amina wapendwa, umuombe Bwana kusaidie. Watoto wanaumwa sema yo, hayo ni magonjwa yao, ni magonjwa yao tangu zamani, na bibi yao alikuwa nayo.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo mambo ya bibi ndio unazungumzia wewe. Watoto wanawekwa huru na wewe unawekwa huru.
Yes.
Hamna kusema ni mgonjwa wa ukoo kivipi?
Yes.
Magonjwa yote ni ya shetani.
Ndio.
Karibu na Mungu. Lakini ukikumbatia bila kuweka msimamo wa neno la Mungu, utajikuta kila siku unasikia watu wanatoa shuhuda. Na nikwambie, kama wewe Mungu amekuita, lazima kufanyie mambo fulani fulani kuinua imani yako.
Hallelujah. Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Kila mtu mbinguni atakuwa na kaushuhuda kake.
Yes.
Na wewe usije ukawa tu mtu wa kusikiliza watu. Petro, hebu tuambie. Petro anasema mimi walifunga, watu wakaniweka gerezani, lakini nikaona malaika amekuja.
Mm.
Akaniambia amka. Tulipofika kwenye mlango, mlango ukafunguka tena wenyewe, tukatoka.
Amen.
Na wewe Mungu akubariki.
Hallelujah.
Na Petro akimaliza na kwambia, na wewe je?
Amen.
Unajua mimi nilikuwa kule Morogoro, kule tulikuwa na nyanya. Nyanya ndio unazungumza.
Amen.
Nyanya ndio unazungumza.
Yeah.
Oh, tulikuwa na boda boda siku moja, boda boda. Boda boda ndio unaleta mbinguni. Amina wapendwa.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anataka kukujengea uzoefu fulani fulani, pole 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 pole, na vitu vingine haviji haraka.
Yes. Ni kweli. Hilo ni kweli kabisa.
Amina wapendwa, Mungu anakupima.
Yeah. Ndio.
Unaomba kitu unaona hakuna dalili, unasema niachane naye Bwana, sasa hataki kunijibu.
Yeah. Mm-mm.
Ng'ang'ana, mwambie Bwana, wewe umesema hivi Bwana, umesema tukiomba tutapata, tukitafuta tutaona, tukibisha tutafunguliwa.
Yes. Songa mbele. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Tena Bwana umesema kila ombaye hupokea, kila tafutaye huona, kila abishe.
Atapokea. Ataona. Amina.
Halafu naona yale mambo yanatokea. Aise, kesho naomba trekta.
Hii hapa.
Kesho ni trekta, si bajaji.
Ndio. Ndio. Amina.
Kesho ni mtrekta.
Amen.
Amina wapendwa, kwa sababu Mungu anakujengea uzoefu.
Amina. Uzoefu.
Na ndio maana hapa wapendwa wa ndugu wa dada, ndugu au dada anataka kuolewa, anatafuta mwenzi, tumwambia muombe Bwana.
Yes.
Ye.
Swala la kuomba.
Mpaka nimuombe Bwana. Na wakati namuona, nimuombe Bwana, wakati ni dada namuona ndugu na muombe Bwana. Yaani anaona kama mmemwekea mzigo mzito wa kumuomba Bwana.
Mzigo mzito. Wakati naona.
Wakati naona Bwana tena naingilia wapi? Muombe Bwana.
Yeah.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu, tuliamini wote ujumbe. Siku moja alipokuja akasikia mahubiri kwamba ili uoe lazima Mungu akuzungumzie. Yeah. Mpaka Mungu azungumze tutaoa lini? Aliondoka. Aliondoka eti kisa eti ninyi mnasema ili mnioe mpaka Bwana aseme. Nikamwambia kwani Bwana kusema kuna shida gani?
Yeah.
Kwani Mungu hasemagi? Kwani Mungu ni bubu?
Huwa anasema.
Mungu anazungumza.
Yes.
Ila tu anazungumza namna gani ndio tofauti.
God. Ndio.
Mwingine anasema mpaka Mungu aje amzungumzie, anasema sasa wewe dada wa kwako anaitwa fulani, yuko Iringa, ni mrefu hivi na wanakaa maeneo fulani. Mungu hasemagi vitu vya namna hiyo.
Yes.
Sio na vitu vya namna hiyo.
Amen.
Wewe muombe Bwana, muombe Bwana, muombe Bwana.
Bwana. Amina.
Ipo siku utasikia moyo fulani unafunguka ta.
Unafunguka. Yes.
Ukimwona yule dada, sasa hapana. Mbona
Sijaona mwingine.
kuna kitu pale? Halafu unaendelea kumuomba Bwana, je Bwana, labda anasema unamuuliza Bwana, je Bwana, ndio mapenzi yako? Kadri unavyomuomba Bwana ndio kama unatonesha moyo wako. Yeye ni mwenyewe.
Amen.
Ni mwenyewe. Ndio Mungu anazungumzaga. Amina wapendwa.
Ndio, kweli.
Sasa tutajua ni Mungu utakapoenda kule sasa. Na yeye atafanya.
Atakubali.
Maana unaweza kaenda kule unaenda unasema Bwana dada Mungu akubariki. Alafu anaanza kujibu kwa mkato. Ubarikiwe na wewe. Wewe unaendeleaje? Kwani unaniuliza naendeleaje? Mbona majibu ya mkato tena? Unaanza kujipanga tena upya. Fikisha ujumbe wako. Amina pendwa, na yeye afanyie
Yes. Ndio. Kazi.
kazi. Kama atafanyia kazi afu baadaye aseme mimi sioni. Ndugu, sioni chochote. Sikusikii. Usianze kusema unakaidi, unamkaidi Bwana. Hapana, yawezekana akaidi Bwana, yawezekana mkaidi shetani.
Yes.
Kwa sababu na yeye acha achukue kamda kake. Amina pendwa.
Ndio, ndio.
Kama na yeye atajisikia vile unavyojisikia na ameomba, ndivyo Mungu anavyozungumza.
Haleluya.
Amina wapendwa.
Ndio.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anazungumza, lakini ana namna anayozungumza.
Zungumza.
Zungumza ya Mungu wakati mwingine ni kukufanya tu uelewe.
Yes.
Yaani Mungu akikufanya ukaelewa, maana yake Mungu amekuzungumzia.
Ndio. Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Mnamfurahia Bwana, mtampenda Bwana, mtaendelea kumtumikia Bwana.
Amina. Amina. Yes.
Haleluya, Bwana yuko hapa, naamini kabisa.
Yuko kweli.
Hebu niendelee kusoma neno. Yo, sijamaliza. Nasema kama huyu hajamaliza hata kusoma andiko, atamaliza kuhubiri saa ngapi? Amina wapendwa, nataka kitu kutoka fulani tu nakitaka, afu nitamalizia.
Amina.
Mstari wa 5, hao wafu waliosalia hawakuwa hai.
Yes.
Wakati unyakuo unapotokea, wapo watu watakaofufuka waliolala. Amina wapendwa, sisi tumeahidi kubadilika.
Ndio. Badilisho.
Sisi tumeahidi kubadilika. Amina wapendwa, wale ambao tutakuwa hai mpaka atakapokuja Bwana tutabadilika.
Yes.
Badiliko letu tunalijua siku hizi likoje. Taeleza baadaye. Hafu walio katika Kristo watafufuka. Amina wapendwa.
Amina.
Lakini wafu wengine hawatafufuka. Watakaofufuka tu ni wale waliolala wakiwa katika Kristo. Amina wapendwa.
Ndio.
Watafufuka wa Kristo wa kweli kwa kila wakati. Amina wapendwa, wale watafufuka, lakini wengine wote hawatafufuka.
Hawatafufuka.
Amina wapendwa, mpaka itimie miaka.
Elfu.
Baada ya miaka 1000 Wale waliosalia ambao hawakufufuka, ambao ni wenye dhambi, watafufuka sasa. Amina wapendwa.
Amina.
Kwa hiyo hiyo ni kusema kila mtu atafufuka, ila atafufuka lini ndiyo swala la msingi.
Yes.
Amina wapendwa. Ndio maana Paulo anasema nakaza mwendo, amina pendwa, ili nifikie ufufuo wa wafu.
Yes.
Wafu anaozungumza sio wale watakaofufuka ufufuo wa pili.
Ni wale wa kwanza.
Anawazungumza wale wa kwanza. Amina wapendwa. Ndio maana anasema napambana nifufuke kwenye huu ufufuo ambao wafu watafufuka, wale waliolala katika Kristo.
Ndio.
Maana huko baadaye hamna kupambana, kila mtu atafufuka. Jamani, mnanisikia?
Amina.
Hebu sikisema kila mtu atafufuka.
Kila mtu atafufuka.
Lakini cha muhimu ni unafufuka ufufuo gani? Amina pendwa.
Amina.
La msingi unafufuka ufufuo wa pili, kila mtu anafufuka, kwa sababu ule ni ufufuo wa kiti cheupe cha hukumu, ili watu waje wahukumiwe.
Yes.
Wewe Bwana 1 2 3. Hey. Wewe Bwana 1 2 3. Hey. Amina pendwa, ni ufufuo wa kwa ajili ya hukumu.
Amen.
Lakini huu wa kwanza ni kwa ajili ya kwenda kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Kondoo.
Na huo ndio tunaosisitiza. Kitu cha msingi ni Roho Mtakatifu, ni uzima wa milele.
Ndio.
Amina pendwa.
Amina.
Achana na leo siku hizi mafundisho mara hivi, sio kusajili kutosajili, ni hila za shetani kuwatoa watu kwenye mstari.
Yes.
Baada ya kuwasisitiza jambo la msingi kwanza ni lipi? Maandiko yanasema huyo Roho wa kweli atakapokuja atawaongoza watie kwenye kweli yote.
Kweli
Lazima kwanza huyo Roho watu wampate.
awepo.
Kwa sababu kama hujapata huyo Roho Mtakatifu wa kweli, fundisho lolote linaweza kukubeba.
Ndio.
Kwa sababu wewe huna chujio la mtu mwenye busara.
Yes.
Unanisikia wapendwa?
Amina.
Lazima tuwe na chujio la mtu mwenye busara, na chujio la mtu mwenye busara ni Roho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Amina wapendwa.
Amina.
Bila Roho Mtakatifu utasikia kwamba yani hamna kusajili. Kila siku hamna, baada ya kuzungumza ujumbe unasema hamna kusajili. Sisi hatusajili. Nachukua mfano, hatusajili. Alafu ukishasema hivyo unaona kama vile unanyakuliwa. Sisi hatujasajili, tunanyakuliwa sisi. Bila Roho Mtakatifu mnanyakuliwa, mnaenda wapi?
Hapana.
Amina pendwa, sikuletei fundisho sila msimamo, nakupa fundisho.
Amen.
Pokea Roho Mtakatifu.
Yes.
Ni kati ya mauti na uzima. Amina pendwa, iwe ni usiku iwe ni mchana, mtafute Roho wa Mungu. Ukishapokea Roho Mtakatifu huwezi kudanganywa.
Ndio. Hiyo ni kweli.
Sitaenda mahali fulani nianze kuleta mafundisho ya kugawa watu.
Yes.
Hapa watu kitu cha kuwasaidia kuimarika, kuendelea zaidi, kuwa Wakristo zaidi, kupata uzima wa milele.
Ndio.
Ili hata tukikutana ng'ambo ya pili nasema Bwana ulitusaidia, ulitusaidia, ulitueleza jambo la kweli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Naona mmeanza kuchoka choka, lakini ngoja nimalizie tu hapa. Msichoke, mbinguni hamna kuchoka.
Kweli. Kweli kabisa.
Amina pendwa. Kwani saa hizi ni saa ngapi?
Amen.
Sitaki kuwachukulisha muda mrefu. Bado nipeni muda saa 7. Ikifika saa 7 tunaenda. Si sawa wapendwa?
Amina.
Saa 7, mihuri 7, ngurumo 7, nyakati 7, baragumu 7, saa 7.
Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Hebu sikiliza hapa. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Mnasikia?
Amen.
Walio hai, walio katika Kristo watafufuka katika ufufuo wa kwanza ambao tunauendea. Amina pendwa, ambao na wewe na mimi tutabadilika.
Amina.
Amina pendwa.
Amen.
Wengine wote wafu, wengine wote wenye dhambi, hakuna kufufuka mpaka iongezeke miaka mingine 1000.
El.
Yaani hiyo ni kusema tukiwa tunazika mtu ambaye sio mwaminio, sio Mkristo wa kweli, labda ndugu na nini, unaweza kusema jamani, kwenye msiba nina jambo fulani nataka kulizungumza hapa. Jambo gani? Huyu hatafufuka mpaka ijepite miaka 1000 na zaidi. Kwa nini? Baada ya miaka 1000 atafufuka. Kwa Kwa sababu wafu wengine wote hawakuwa hai mpaka itimie miaka 1000. Kwa hiyo watu wanafikiri mtu kiondoka, hata mwenye dhambi akiondoka hajafa moja kwa moja, atakuja afufuke tena. Amina pendwa?
Amina.
Ni yuko hai mahali fulani.
Yes.
Amina pendwa?
Amina.
Baada ya miaka 1000 wakati wa utawala miaka 1000 itabidi afufuke tena.
Ndio.
Ili sasa ahukumiwe hukumu yenyewe.
Yes.
Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Hayo sio mambo madogo, anasema anatutisha, anatutisha. Ah, sikutishi. Nataka nikwambie ni jambo la msingi na la muhimu la kuhakikisha tunampokea Roho Mtakatifu ili tuepukane na mauti ya pili. Amina pendwa, ili tuweze kuwepo katika ufufuo wa kwanza, ili tuje tumlaki Bwana wetu Yesu Kristo mawinguni.
Amen.
Amina wapendwa.
Amina.
Halafu sasa, amina wapendwa, ikifika miaka 1000 wote watafufuka. Amina wapendwa.
Amina.
Halafu sisi ambao tulifufuka au tulibadilishwa wakati wa ufufuo wa kwanza tuwahukumu, maana Yesu hawezi kuwahukumu peke yake.
Ndio.
Amina wapendwa. Haleluya.
Amen.
Watakuwa wengi, lakini na sisi tutakuwa wengi.
Amen.
Amina wapendwa. Hawa wote wanaokuzunguka Morogoro nini watahukumiwa na wewe uliyekuwa unaishi maeneo yale.
Amina.
Wewe ambao walikuwa na kudhihaki wa nini, wewe ndio mtu sahihi wa kuhukumu. Na wengine wakisha kuona umetokezea, yo jamani, tumekwisha, tumekwisha, kumbe na yule ameingia, na sisi ndio tulikuwa tunazungumza vibaya vibaya vibaya, tayari ameshahukumiwa.
Amen. Amina.
Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Hebu naenda kumalizia hapa. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Wa kwanza. Yes.
Mnanisikia wapendwa?
Amina.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Kwanza.
Maana yake ni heri yule atakayefufuka huu ufufuo tunaoendea.
Ndio.
Amina wapendwa. Kwa nini? Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu.
Yes.
Yaani hao wanaofufuka ufufuo wa kwanza, mauti ya pili haina nguvu.
Yes.
Hawawezi kuingia katika mauti ya pili, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Amina.
Unataka kutawala pamoja na Yesu Kristo miaka 1000?
Amina.
Pokea Roho Mtakatifu.
Ndio.
Unataka kuja katika ufufuo wa kwanza? Amina pendwa.
Amen.
Pokea Roho Mtakatifu. Unataka kuwa kuhani pamoja na Mungu? Pokea Roho Mtakatifu. Unataka kuwa mtawala pamoja na Kristo? Pokea Roho Mtakatifu. Amina wapendwa.
Amen.
Wangapi watatafuta Roho Mtakatifu? Amina wapendwa.
Amen.
Na usije kusema huyo anatuletea kifundisho. Fundisho la kutafuta Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia nendeni chumba cha juu, msitoke mpaka mtakapompokea Roho Mtakatifu.
Yes. Amina.
Amina wapendwa.
Amen.
Hiyo itakwepa, itakufanya wewe ustahimili dhoruba nyingine yoyote zinazokuja. Yaje mafundisho haya haya na haya, lakini ndani ya moyo wako una Roho Mtakatifu.
Yes.
Roho Mtakatifu atapambanua. Hii ni kweli, hii si kweli.
Amina.
Hii ni kweli, hii si kweli. Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa. Hata kija mgeni akihubiri, Roho Mtakatifu akawa ndani, itanasa hiyo ni kweli.
Haleluya.
Hata kama hujawahi kusikia, lakini nasema hiyo ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu yeye ni chujio la mtu mwenye busara.
Amina. Amen.
Mnamfurahia?
Amina.
Amina wapendwa. Kwa hiyo ufufuo wa kwanza ni huu tunaousubiri. Amina wapendwa, una maandalizi yake. Amina wapendwa, maandalizi yake: tubu, batizwa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, songa mbele, mpokee Roho Mtakatifu. Amina wapendwa. Halafu taendelea kuhubiriwa. Kadri unavyohubiriwa utazidi kukua kiroho, unakuwa, unakuwa mpaka unakuwa mtu mzima katika Kristo Yesu. Na ukiwa mtu mzima katika Yesu Kristo, Mungu anaweza kukutuma. Amina wapendwa.
Amen.
Ukisema neno sio wewe, ni Kristo amesema.
Yes. Amen.
Amina wapendwa. Na Biblia inasema hao watasema hii na itakuwa, kwa sababu Mungu anaishi ndani yao.
Wamekuwa ni watu wazima katika Yesu Kristo. Wamekuwa ni miungu inayotembea.
Ndio.
Amina wapendwa, lakini bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa Mungu anayetembea. Watu wanataka kudharau, unaonekana ni mtu dhaifu. Amina wapendwa, lakini ni Biblia inasema hata kama tunaonekana hatuna kitu, lakini tuna vitu vyote. Hata kama tunaonekana ni masikini, lakini tunawatajirisha wengi.
Amen.
Haleluya wapendwa, sisi uwepo wetu ndio unaoleta amani hapa Tanzania. Si uwepo wa bibi harusi ndio unaoleta amani duniani.
Kweli kabisa.
Amina pendwa, bibi harusi akiondoka dunia itapata shida. Amina pendwa, Urusi itaripua dunia hii kwa sababu bibi harusi atakuwa ameondoka, lakini ili mradi tupo, Mungu analeta malaika wake. Anasema hakuna kupiga mabomu haya, hakuna kupiga hii, kwa sababu bado watoto wangu wako duniani. Amina pendwa, haleluya. Bibi harusi mbele za Mungu ni mtu wa thamani. Amina wapendwa. Sasa hebu nisome walau hata nukuu kwa nabii. Amina wapendwa. Msisitizo wangu uwe na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Maana kama huna sehemu katika ufufuo wa kwanza, mauti ya pili ina nguvu.
Yes.
Amina pendwa.
Amina.
Lakini kama una sehemu ya kwanza katika ufufuo, mauti ya pili haina
Nguvu.
Kuna kufa kuwili. Amina pendwa.
Ndio.
Kuna kuzaliwa kwa aina, kuna ufufuo wa aina. Amina wapendwa. Cha muhimu uzaliwe mara ya pili. Cha muhimu umpokee Roho Mtakatifu. Ukishampokea Roho Mtakatifu, amina wapendwa, wewe huwezi kufa mara ya pili. Amina wapendwa. Na wewe huji kwenye ufufuo wa pili, unakuja kwenye ufufuo wa kwanza. Kwa hiyo jambo la msingi ni ufufuo, ni unyakuo ambao ni ufufuo wa kwanza. Lakini huo lazima uwe umezaliwa mara ya hapo, manake umeepuka mauti ya pili. Tunaweza tukakutana hapa tukararua madhehebu, tukararua madhehebu, tukararua madhehebu. Haina maana sana kuyararua kwa sababu hayako hapa. Sijui kama mnanisikia wapendwa. Sisi tumeitwa tuto. Hebu sikiliza, sisi tumeitwa tuto. Sasa nikija hapa nikakuhubiria Katoliki ni madhehebu, Katoliki nini, nikamaliza. Sawa, lakini Mkatoliki hayuko hapa. Amina pendwa. Wewe nataka nikwambie Bwana, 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 bibi, bibi, hakikisha unapokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Hakikisha unazaliwa mara ya pili. Ili sasa hata tukikufundisha mambo mengine, tukija hapa na mihuri saba utaielewa. Tukija hapa na ngurumo saba utaelewa. Tukija hapa na ufufuo utaelewa, kwa sababu una kitu cha kuelewa kiko ndani yako.
Amen. Hiyo ni kweli kabisa.
Amina wapendwa.
Amen.
Madhehebu kuyalalua ni sawa, ili wale wachanga waimarike, ili wasije wakarudi. Amina wapendwa.
Ndio.
Lakini wewe uliyeitwa, tunataka tukwambie ni kitu gani sasa baada ya kutoka, kitu gani kingine?
Amen.
Amina wapendwa. Kama wewe umetubu, umebatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, sihitaji tena kukuambia tubu, batizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu tayari wewe umekwisha kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Unahitaji kitu kingine cha kukufanya usonge mbele.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Mnamfurahia, mnampenda.
Amen.
Haleluya wapendwa, ni bora niambiwe ukweli ili nisaidie. Amina wapendwa, ili nikipiga magoti niseme Bwana, nahitaji roho wako, nahitaji uzima wa milele, sihitaji kuja ufufuo wa pili, nahitaji kuja ufufuo wa kwanza, nahitaji nibadilike Bwana. Hebu nisome hapa kwa nabii kidogo tu. Amina wapendwa.
Amina.
Saa saba haitakuwa mbaya. Hebu sikiliza. Nimezungumza mambo mengi. Uje katika ufufuo wa kwa. Hebu sikiliza. Katika ujumbe unaitwa Maswali na Majibu.
Amina.
Huu ni mwaka wa 64. Kidogo tunawasomea nukuu za nabii. Amina, msimu wasema alikuja pale akasema sema wala hasomi nukuu. Haamini mambo ya kusoma nukuu. Hapana, mimi naamini mambo ya kusoma nukuu.
Amina. Amina.
Hata nikihubiri nisiposoma, lakini naamini tutasoma.
Yes. Amina. Amina.
Amina wapendwa.
Amen.
Lakini cha msingi kikubwa sio tu kusoma nukuu, ni hizo nukuu zikae ndani yako, ziwe wewe.
Yes. Ndani. Amina.
Amina wapendwa.
Hilo ni kweli.
Kwani ukienda kuhubiria madhehebu nasema ngoja niwasomee nukuu.
No.
Sasa nukuu gani? Za nabii. Nabii hawamjui.
Sasa.
Amina pendwa.
Amina.
Wewe utahubiri, wewe mwenyewe unakuwa neno sasa, uambie neno. Amina pendwa. Tena ukikutana na mtu hata kama Biblia umeiacha nyumbani, wewe ningekuusomea tu kwa sababu sina Biblia.
No.
Soma hata kama wewe ni Biblia pia. Amina pendwa.
Amina.
Eti si ni kwa sababu ningekuwa na Biblia ningekuonyesha. Mwambie neno ni neno. Amina pendwa.
Ndio.
Hata ukimwambia imeandikwa, tubuni mkabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, nanyi mtaondolewa dhambi zenu na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, na ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote walio mbali na yeyote akaitwa na Bwana Mungu wetu amjie.
Ndio. Yes.
Hilo bado ni neno.
Ndio.
Amina pendwa, bado ni neno. Kama ni mteule, hata kama ili mradi ni neno, kitu fulani kitamsumbua.
Taita huku ndani.
Sema aisee, hebu nifuatilie. Jana nimekutana na mtu niliyesoma naye miaka 24 iliyopita. 96, miaka no 26 iliyopita. Nikutana naye huko kwenye kikao, nikamshuhudia mambo ya ujumbe. Akasema aisee, haya mambo ni mapya lakini ni kweli. Ni mapya lakini ni?
Ni kweli.
Nikasema hata sio mapya, ni mapya kwa sababu wewe wamekulisha ugoro. Huko wamekulisha ugoro, uongo huko. Sasa unaona ni mapya lakini sio mapya, ndio maana yako kwenye maandiko. Akasema Bwana, naenda kutulia na kusoma, labda ibaki tu ni uamuzi wa moyo. Amina wapendwa,
Amina.
nitakuja nimpe namba za wachungaji wa hapa Morogoro. Amina wapendwa.
Amina. Amina.
Hebu sikiliza hapa mpendwa, kitu fulani. Amina wapendwa, mnamfurahia Bwana?
Amina.
Nani anapenda aje katika ufufuo wa kwanza?
Amen. Amen.
Hapo kibadilisho kwa sababu nani anapenda aje katika ufufuo wa pili? Utakuta wengine wanasema amina, hapana. Ufufuo wa pili utakuwa umechelewa.
Kweli.
Watakuja ufufuo wa pili ni wanawali wapumbavu na wale waliowafanyia watoto wa Mungu vizuri ndio watapata uzima wa milele katika ufufuo wa pili.
Ni kweli.
Lakini wengine wote wataonyeshwa ziwa la moto.
Potea. Ni kweli.
Saizi mwenye dhambi akifa haendi kwenye ziwa la moto. Hapana, haendi kwenye ziwa la moto.
Amina.
Hata mtakatifu akifa haendi Yesu aliko.
Kweli.
Nabii ametufundisha.
Ndio.
Amina pendwa.
Hiyo ni kweli.
Mmoja anaenda uweponi kwa Mungu.
Yes.
Mtakatifu anaenda uweponi kwa
Mungu.
mwenye dhambi, hata haendi kwa shetani, anaenda uweponi kwa shetani.
Yes.
Unaona?
Viwango.
Mmoja anaenda uweponi kwa Mungu, mwingine anaenda uweponi kwa shetani.
Amina.
Amina wapendwa, haleluya. Lakini tutakapofufuka tutaenda Yesu aliko. Yesu yuko kiwango cha 7.
Yes.
Wanaolala wanaenda kiwango cha 6.
Ndio.
Amina wapendwa, haleluya wapendwa.
Amina. Ni kweli.
Wenye dhambi wanaenda kiwango cha 5 na shetani yuko kiwango cha 5, lakini kiwango cha 5 kimegawanyika sehemu tatu.
Yes.
Kuna sehemu ya wenye dhambi, kuna sehemu ya mapepo na kuna sehemu ya shetani. Amina wapendwa, haleluya. Na juu pia kwa Mungu pamegawanyika. Kuna sehemu ya watakatifu waliolala, kuna sehemu ya malaika na sehemu ya Mungu mwenyewe. Mnanipata wapendwa? Nasema jamani, hayo mambo mbona tutaelewa sisi kweli? Hatukufika hata darasa la pili. Nabii wetu hakuwa amesoma. Amina wapendwa, lakini Mungu alimpa haya yo.
Kweli.
Sijui tunaelewana wapendwa. Mwenye dhambi akifa anaenda, tunasema anaenda, haendi gerezani, anaenda mahabusu. Hivyo akikushika mtu ukiwa umeiba kabisa na kuku unaye kabisa, umemuiba kuku, unapelekwa gerezani moja kwa moja. Wewe ni mwaka mmoja lazima ufungwe? Hapana, unaenda mahabusu kwanza. Amina pendwa, lazima akusikilize kesi kwa sababu unaweza ukashinda. Jamani, huyu kuku nilipewa na shangazi yangu. Kwa hiyo lazima upewe nafasi ya kujieleza.
Ndio.
Na Mungu hata wenye dhambi lazima awape nafasi ya kujieleza, na nafasi yao ni baada ya utawala wa miaka 1000. Amina wapendwa. Haleluya. Na mtakatifu sawa, lakini na yeye anaenda uweponi mwa Mungu, asubiri wengine walio watakao kuwa hai na wenyewe watakapobadilishwa, ndipo na yeye wote tubadilike tukamlaki yeye mawinguni. Mnalipata hilo?
Amina.
Hebu maswali na majibu 24 mwaka wa 64 tarehe 23. 23 jioni. 23 jioni mwezi wa 8. Sawa, nasoma tu hapa na malizia. Paragrafu ni ile ya 233. 233. Sikiliza. 233. Nabii anasema. Sikiliza. Kanisa, sijajua kama kwenye Kiswahili cha kuwepo, lakini nitatafsiri pia. Kanisa baridi. Kila kitu nje ya bibi harusi mteule kitapitia katika dhiki kuu.
Amina.
Amina pendwa.
Amina.
Wanaanza kusikia Kiingereza sema the church, the lukewarm, the anything outside the elected bride will go through tribulation period. Kanisa vuguvugu na chochote nje ya bibi harusi mteule kitapitia dhiki kuu. Amina wapendwa. Hawatafufuka katika ufufuo wa kwanza. They will not rise in the first resurrection. Chochote ambacho sio bibi harusi kitapitia dhiki kuu. Amina wapendwa, na hakitafufuka katika ufufuo wa kwanza. Amina wapendwa. Wafu wote waliosalia hawakuishi mpaka itimie hiyo miaka 1000, isipokuwa waliochaguliwa kimbele. Bibi harusi mteule, mteule wa Mungu mwenyewe ni nani? Ni nani ndugu Branham? Mimi simjui, siwezi kukuambia ni nani, lakini najua yuko pale. Kwa sababu Bwana alisema atakuwepo.
Amen.
Unaona? Hao wengine watapita katika dhiki, lakini the rest of them will go. Wengine wote watapita katika dhiki kuu, wataenda huko chini na kila kitu, watauawa kabla ya ule utawala miaka 1000. Halafu wale wenye haki watakuja kwa ajili ya utawala na kwa ajili ya utawala wa miaka 1000, na wataishi katika millennium ile miaka 1000.
Amen.
Amina wapendwa, kila kitu nje ya bibi harusi mteule kitapita katika dhiki kuu na wala hakitakuja katika ufufuo wa kwanza, isipokuwa yule bibi harusi ndiye atakayekuja katika ufufuo wa kwanza, na waliolala katika Kristo ndio watakaofufuliwa kwanza katika ule ufufuo wa kwanza.
Amina.
And after the 1,000 years, halafu baada ya miaka 1000, then the great white throne judgment comes, ndipo ile hukumu ya kiti cheupe itakuja, na waliokufa wenye haki na wabaya watafufuliwa, na vitabu vitafunuliwa, vitafunguliwa, na kitabu cha uzima kitafunguliwa, na watakatifu, mke na bwana harusi, mke na mume watasimama na kuhukumu ulimwengu. Na hiyo itakuja kusema yeye atawahukumu mataifa kwa fimbo ya chuma. Mataifa yote yatasimama mbele zake, naye atawahukumu kwa fimbo ya chuma. Atawatenga kondoo kutoka katika mbuzi, na kuambieni mbuzi, tokeni hapa, na kuambia kondoo, njoni ninyi mliobarikiwa. Amina pendwa.
Amina.
Now then there will be a camp meeting of the saints upon the breadth of the earth. Sasa kutakuwepo na kambi ya watakatifu katika pande zote za nchi, na shetani atafunguliwa atoke katika kifungo, naye atakwenda kufanya vita na watakatifu. Na just exactly what he done in glory to begin with, kama tu alivyofanya huko utukufuni. Na Mungu atanyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, na dunia yote itaondolewa, Itaunguzwa na kuteketezwa, na hakupata kuwepo tena na bahari, hapata kuwepo na maji, na hakuta kuwepo na chochote kitakachobaki katika dunia. Itakuwa ni volcanic, itaenea na kupasuka na kulipuka na kila kitu. Amina wapendwa, amina wapendwa.
Amen.
Hebu sikiliza tu hapo inapomalizia. Ufufuo wa kwanza unakuja kwa waliolala katika Kristo, na walio katika Kristo ambao wako hai tutabadilika.
Amen.
Wengine wote, amina wapendwa, wataendelea kama ni wafu wenye dhambi, wataendelea huko mpaka ipite miaka mingine 1000. Baada ya miaka 1000 wenye dhambi wote watafufuka. Halafu sisi tukiwa tumemaliza ule utawala wa miaka 1000, amina wapendwa, tutakuja tuhukumu ulimwengu.
Amina.
Amina wapendwa, kwa jambo la msingi ni kuwa katika huo ufufuo wa kwanza. Na kama huna Roho Mtakatifu huwezi kuja kwenye ufufuo wa kwanza. Hata kama unatembea na kitabu cha mihuri 7, hata kama unatembea na kitabu cha nyakati 7, hata kama unatembea na vitabu vyote, hata kama unatembea na Agapao. Tumepewa Dodoma juzi. Amina wapendwa, na nafikiri na ninyi Morogoro sijui kama mmeshapewa bado, mtapewa. Hata kama unatembea nazo Agapao, kama hupati Roho Mtakatifu, amina wapendwa, umekosa kiini cha jambo lenyewe.
Amen.
Amina wapendwa, ni mpaka kama mtu angesoma yuko darasani, mwanafunzi amesoma amesoma, lakini ikifika siku ya mtihani akatoroka. Amina wapendwa, hata kama angekuwa ni wa kwanza, amina wapendwa, hata kama alikuwa na uwezo wa kuwa wa kwanza, haiwezekani kwa sababu hajafanya mtihani.
Ni kweli.
Amina wapendwa, na mtihani tulionao ni kunyakuliwa. Mtihani tulionao ni kupokea Roho Mtakatifu. Amina wapendwa, bila Roho Mtakatifu maana yake umeshindwa mtihani kabla hujaufanya. Amina wapendwa.
Amina.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kweli kuhakikisha katika moyo wako, mwambie Bwana nahitaji Roho Mtakatifu kama huna. Amina wapendwa, kama unayo unamwambia Mungu basi niendelee kukua kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka imani kwenda nguvu, kwenda kiasi, kwenda maarifa, kiasi, saburi, utauwa, ukue. Amina wapendwa, na mimi nakwambia jambo la msingi sio kukua. Jambo la msingi ni kuzaliwa. Kwa sababu bila kuzaliwa huwezi kukua.
Amina.
Sijui kama mnanielewa.
Ndio.
Jambo la msingi sio kukua. Jambo la msingi ni kuzaliwa. Kwa sababu kila aliyezaliwa anakuwa.
Ndio.
Amina wapendwa. Unaweza kumuona mtoto huyu si wa kiume huyu, kamwambia hebu simama bana. Huyu kwa sababu amezaliwa. Amina wapendwa. Ndevu hata kama hazionekani. Amina wapendwa.
Amina.
Akiendelea kula na kunywa, amina wapendwa, ndevu zitaanza kutoka. Halafu na sauti itaanza kubadilika. Anasema aise, anazungumza kama baba yake. Kwa sababu lakini sasa hivi akiwa mdogo hawezi kuzungumza kama baba yake.
Amina.
Anazungumza kama mtoto. Amina wapendwa. Lakini kwa sababu amezaliwa, Mungu nashukuriwa atakuwa. Amina wapendwa.
Amen.
Yeye ni kula na kunywa. Yeye hakuna, hawezi kusumbuka, oh, Bwana Yesu nisaidie nikuwe basi. Yesu atakwambia kula, kunywa, kula maziwa, piga nyama, kunywa maziwa, kula na viazi. Watu wale ambao wamekusahau hawajakuona miaka 5, wakija baada ya miaka 5 wataona huyu mtoto anafika hapa. Lakini hakuna hata siku moja aliyesikia kichwa kinaongezeka. Kwa I say, leo nilikuwa nimelala nikasikia kichwa kacha. Nilipoamka nikakuta nimekua. Nilikuwa nimelala nikasikia usiku miguu kwachu. Nilipoamka nikaona imerefuka.
Yes.
Anakula analala kama vile hakuna kinachotokea. Amina wapendwa.
Amina.
Lakini baada ya miaka miwili mitatu tunamwona amebadilika, amebadilika. Amina wapendwa.
Yes.
Na wewe kiroho ni hivyo hivyo, ukishazaliwa ukaendelea kula, ukaendelea kunywa, utaendelea kubadilika. Utakuwa, utakuwa, utakuwa. Amina wapendwa, mpaka itakuwa ni kanisa lenye nguvu ambalo Mungu atasema, huyu ni mwanangu mpendwa, naye pendezwa naye, msikieni yeye. Hata kama unaenda shuleni watu wanakudhihaki, ukikohoa, ukisema jambo linawapata kwa sababu umeshakuwa. Lazima uanze kujua namna ya kuzungumza. Huzungumzi ovyo ovyo, kwa sababu ukizungumza ovyo ovyo itawakamata.
Ndio.
Amina wapendwa. Haleluya. Kwa la msingi ni kufanyaje? Ni kuzaliwa. Kwa sababu ukishazaliwa unafanyaje? Unakuwa.
Yes.
Amina wapendwa.
Amen.
Tuzaliwe kwa Roho wa Mungu. Tukishazaliwa tutafanyaje? Tunakuwa. Amina wapendwa. Haleluya wapendwa. Bila kuzaliwa hamna kukua.
Amina pendwa, na bila kukua hakuna mamlaka, hakuna nguvu, hakuna ushindi. Huwezi kuitawala dhambi. Amina pendwa, lazima uwe umezaliwa. Yeye aliyezaliwa na Mungu atende dhambi. Amina pendwa, hiyo ni kweli. Lazima uwe umezaliwa kwanza, na hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo ufufuo wa kwanza ni kwa waliozaliwa mara ya pili, ni kwa walio na Roho Mtakatifu, ni kwa wale ambao wamepokea neno la Mungu na wakamwomba Mungu na wakapokea Roho Mtakatifu, na Mungu ameahidi kumpa Roho Mtakatifu kila mmoja. Hebu nikusomee hii hapa. Hebu Luka 11. Sikiliza hapa, mmechoka lakini naenda kumaliza. Mnampenda? Luka 11. Sikiliza hapa, ni andiko tu ambalo linafahamika. Luka 11, sikiliza. Mstari, hebu tuanzie mstari wa 5. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu. Wale waliokuwa na Kiswahili, hebu sikiliza, wale wenye Kiswahili. Mstari wa 5 unasema, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki? Hii rafiki imeandikwa kwa herufi ndogo wenye Kiswahili, R ile ni ndogo, si ndio?
Amina.
Amina wapendwa, sijajua kama Biblia zenu zimeandikwa hivi. Ya kwangu imeandikwa rafiki, herufi ndogo. Akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu. Huyu rafiki aliyeendewa ni rafiki na herufi kubwa ya kwangu. Amina wapendwa, haleluya. Rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu. Kwa hiyo huyu mwenye mikate mitatu ndiye mwenye mikate mitatu. Haleluya. Huyu anahesabia haki, huyu anatoa utakaso, na huyu anajaza na Roho Mtakatifu.
Yes.
Amina wapendwa, na ana herufi kubwa. Huyu ni rafiki yetu Yesu. Amina wapendwa, haleluya wapendwa. Sasa hapa kuna watu watatu. Kuna watu watatu hapa. Kuna mmoja, hebu njoo kijana. Na wewe. Huyu amemtembelea rafiki yake usiku. Amina pendwa. Kwa hiyo huyu ni mgeni wa huyu. Sawa? Sasa huyu anatakiwa mhudumie huyu kwa sababu huyu amemtembelea. Amina pendwa. Mgeni akija, Waswahili wanasema mgeni karibu mwenyeji apone. Haipo hivyo. Kwa Mungu mgeni karibu. Amina pendwa, ili mgeni upone. Amina pendwa. Haleluya. Sasa huyu anatakiwa mhudumie huyu, lakini hana mikate. Kwa hiyo huyu rafiki na huyu ni marafiki, wote ni wa herufi ndogo. Amina pendwa. Lakini huyu sasa ana rafiki yake mwenye mikate mitatu ambaye ni kama Bwana Yesu nataka. Sasa anakuja kwangu akisema, Bwana nikopeshe mikate. Huyu sasa ni mfano wa rafiki mwenye herufi kubwa. Amina pendwa. Haleluya. Sasa mkopesha, mpe mikate. Amina pendwa. Ila huyu hakuwa anaomba mkate kwa ajili yake. Alikuwa anaomba mikate kwa sababu ya huyu.
Kwa ajili ya rafiki. Amina.
Kwa sababu huyu amekula na amelala, na Biblia inasema kwamba amelala na watoto wake. Amina pendwa. Amina pendwa.
Amen.
Biblia haisemi alikuwa amelala yeye na mke wake, alikuwa amelala na watoto wake. Amina pendwa.
Amina.
Haleluya pendwa, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mtoto wake ndiye bibi harusi wake.
Ndio.
Amina pendwa. Na Yesu akampa mikate, lakini hakumpa kirahisi, kwa sababu alikuwa amelala. Anasema naomba mikate, anasema Bwana mimi nimeshalala na watoto, usisumbue. Sasa huyu alikuwa ni rahisi tu kumwambia huyu, Bwana vumilia mpaka asubuhi, kwa sababu yule jamaa mwenye mkate amesema nisimsumbue, amesema tusubiri mpaka. Angeondoka huyu, ni angepigwa na njaa, huyu angekuwa mwepesi tu wa kusubiri. Haleluya pendwa. Lakini akasema hapana, kwa sababu najua huyu ana huruma na anayo mikate, atatoka tu anipe.
Amen.
Amina pendwa, hiyo ndio mfano wa kuomba Roho Mtakatifu. Huji kusema Bwana Yesu naomba Roho Mtakatifu. Yesu muda huo huo, pokea Roho Mtakatifu. Wewe, vitu vya thamani vitolewage haraka haraka.
Yes.
Amina pendwa.
Amina.
Haleluya pendwa. Vitu vizuri havitolewagi haraka haraka. Na mimi huwa namshauri hata kama ni binti, kijana akija kumchumbia, Chukua muda wako, usijibu tu kesho. Ndio, ndio, niko na kusubiri. Hakuna. Subiri kidogo. Amina wapendwa. Amina wapendwa. Vitu vya thamani havipatikani kirahisi rahisi. Amina wapendwa. Mwambie nachukua muda wangu na mimi naomba nijiridhishe. Amina wapendwa.
Yes.
Yupo rafiki yangu alienda kumchumbia binti. Alipomchumbia binti siku hiyo hiyo, kwanza alimwambia, una uhakika? Sasa uwezi ukisema sina uhakika imekula kwako. Amina wapendwa, hawezi kusema sina uhakika. Akamwambia mimi na uhakika. Akasema haya, nimekubali. Haipaswi kuwa namna hiyo. Ndugu akawa na wasiwasi. Akaja kwangu kuomba ushauri. Sasa ndugu, unanishauri? Dada amenijibu hapo hapo. Tena ndio. Nikasema sasa nimeshafurahia Bwana. Wewe sasa wewe ulimuomba Mungu na Mungu amekujibu, wewe furahia. Ila ninakushauri tumwambie akajiridhishe. Mwambie akaombe ajiridhi. Asiwe kwamba alitamani kuolewa wewe sasa akasema hii fursa siwezi kuipoteza, ni papo kwa papo. Hapana, mwambie akajiridhishe, muombe Mungu. Ndio akaenda akaomba Mungu, baadaye akaja akamwambia Bwana, nilikuwa Mungu alikuwa alishaniambia na nini. Sawa, lakini hata kama Mungu alishakwambia, chukua siku kidogo uombe Mungu, je, Mungu hili ni ndio lile au ni jingine? Amina wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo unapoomba Roho Mtakatifu. Amina wapendwa, usije pale ukaomba ukaomba ukasema wiki moja imepita sijapata, wiki nzima sijapata. Nani alikuambia uzima wa milele ikipita, hata kama ingepita miaka 5 bado ni uzima wa milele? Amina wapendwa.
Amina.
Mungu ndio anajua ni lini wewe uko tayari kumpokea. Amina wapendwa. Wewe omba mpaka utakapopata. Amina wapendwa. Walienda chumba cha juu hakuambia mkae siku 10. Walisema ombeni mpaka.
Yes.
Lakini Mungu alijua itachukua muda mfupi. Lakini wao hakuambiwa ni siku chache, waliambiwa ombeni mpaka.
Yes.
Na wewe omba mpaka.
Ndio.
Amina wapendwa.
Amina.
Hebu sikiliza. Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kutoka nikupe. Huo ndio mfano wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Soko la Mungu lina vitu original. Soko la Mungu halina mitumba. Amina pendwa. Soko la Mungu lina original. Amina pendwa. Na original bei yake ni hatari. Amina pendwa. Na vitu vya Mungu vinatafutwa. Amina pendwa. Mungu anakuacha aone unataka hiyo kitu, lakini ndani yako anakuwekea kitu cha kung'ang'ania bila kukata tamaa. Yule mwanamke Msirofoinike akaambiwa, siwezi kuchukua mkate wa watoto niwape mbwa. Haikumkwaza. Alisema sawa Bwana, hata kama mimi ningekuwa ni mbwa nipe makombo. Yesu akasema hii kwa usemi huu, nenda zako na mtoto wako awe ni mzima. Makombo tu alipopewa yakaleta uponyaji. Lakini sisi hatupewi makombo, sisi tunakula mezani pamoja naye.
Yes.
Chakula cha kiroho kwa wakati wake, ujumbe wa saa, ufunuo huu wa neno la Mungu, tunakula na mfalme mezani kwake. Amina wapendwa. Ndio maana tunasema njoo ule Bwana ita, njoo ule, tutaketi mezani kwa Bwana daima. Aliwalisha makutano, kafanya divai watu wakanywa. Amina wapendwa, sisi hatuli makombo. Sisi tunakula na mezani pa Bwana. Na tunakula nini? Ujumbe wa saa, neno la wakati. Amina wapendwa.
Amen.
Sisi ni watoto, na kwa sababu sisi ni watoto, Mungu ametuahidi kutupa Roho Mtakatifu aliye Aba, yani Baba. Amina wapendwa, lakini lazima useme Bwana, naomba unipatie Roho Mtakatifu.
Amina.
Hawezi kukupa kwa sababu mtu ukimpa vitu bure, mtu bure, unaweza kumpa mtu cha bure, hatunzi.
Amina sana. Yes.
Hatunzi.
Ni kweli kabisa.
Kimwambia Bwana, hii gari Bwana nakupa Bwana, mimi nimepata nyingine, hebu wewe chukua Bwana. Rafiki yangu ataanza kuiburuza. Haweki mafuta, nimeharibika hii. Ni vitu vya kupewa pewa bila gharama.
Ndio.
Na Mungu gharama yake ya Roho Mtakatifu, tulia uweponi mwake.
Yes.
Omba daima, mtake Roho Mtakatifu, msihi Bwana kwa ajili ya uzima wa milele.
Mwambie Bwana, umeniahidi wewe, umemleta nabii ametufunulia kweli. Bwana, itanisaidia nini nikabatizwa tu bila uzima wa milele, bila Roho Mtakatifu? Ulisema tubuni mbatizwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Naomba hiyo karama, naomba huyo Roho Mtakatifu aje ndani mwao, maana akija ndani yako ana karama fulani. Amina wapendwa, amina wapendwa.
Yes. Amina.
Na Mungu hawaajiri watu wasio na Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Lazima uwe ni shahidi, na ushahidi wa kweli lazima uwe na Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa shahidi wa Mungu bila Roho Mtakatifu, kwa sababu hujawahi kukutana naye.
Amen. Amen.
Kuona picha yake haitoshi, kuona wingu haitoshi, kuona picha ya nabii haitoshi.
Yes. Ndio.
Amina wapendwa, ni lazima uwe umezaliwa na Roho wake Mtakatifu.
Amen. Amina.
Haleluya wapendwa. Mtoto wa mbuzi ni mbuzi, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa mwanadamu ni mwanadamu, na mtoto wa Mungu aliyezaliwa na Mungu ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya wapendwa, tumtake Roho wa Mungu aje ndani ya mioyo yetu.
Amina. Amen.
Amina wapendwa,
Amina.
mniangalie vizuri, kwa sababu na mimi siwaogopi macho yenu, nawaangalia na macho yote.
Amen.
Na mimi naamini si kwamba hamuombi Roho Mtakatifu, naamini mnaomba, na mimi mchungaji anawasisitiza, lakini na mimi nimekuja kusisitiza zaidi.
Yes.
Amina wapendwa, kwa sababu hata kama unakula chakula, kwani mtu akija akakupa chakula kile kile utasema siri, kwa sababu hii ninacho huwa nakula.
Amina. Hapana.
Kwa hiyo si kama umekula wali, ukija kwa ndugu mwingine atakupa wali, utakula na mwili utajengeka.
Hapana.
Amina wapendwa, kama ulikula viazi, si kwamba hujawahi kula viazi, na leo ukirudi nyumbani utakula chakula ambacho ulishawahi kula.
Ni kweli.
Na mimi nimekuhubiriwa vile ambavyo ulishawahi kuhubiriwa.
Ni kweli.
Wapo akina ndugu Fabian, akina ndugu Alex, mchungaji, ndugu Edward, wamewahubiria na wengine wote.
Amina.
Amina wapendwa. Na mimi nakuja na sisitizia hapo hapo.
Amen.
Amina wapendwa, maana imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu.
Yes.
Amina wapendwa, huwezi kumpokea Roho Mtakatifu kama watu hawakuhubiria habari za Roho Mtakatifu.
Yes.
Huwezi kunyakuliwa kama watu hawakuhubiria habari za kunyakuliwa. Amina wapendwa, ulacho ndicho unachokuwa. Kama unahubiriwa mambo ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaandika leo Morogoro wamesikia, ngoja nione sasa watafanyaje. Na yule atakayeomba Mungu atamjaza na Roho wake Mtakatifu. Haleluya!
Amen. Amen. Amina.
Mnamfurahia?
Amen.
Kwa kuwa kila sikia, kwa kuwa Biblia inasema, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Amina wapendwa, ni maandiko ya Mungu.
Amina.
Hakuna ng'ambo ya pili mtu atakayesema Bwana mimi na akanyosha mkono. Bwana ambaye hakupata Roho Mtakatifu. Bwana na wewe nasema Bwana mimi niliomba lakini hukunipa. Hakuna kitu cha namna hiyo.
Ni kweli.
Kwa sababu Mungu anasema kila aomba atapewa.
Atapewa.
Lakini ukiomba ukaomba ukaomba ukasema Bwana nimegairi Bwana sioni chochote. Hivi ukienda ukachumbia mtu wa kwanza kakutolea nje na wa pili akaondoa kutolea nje, unasema basi na mambo ya kuoa na achana nayo. Amina pendwa, unaendelea.
Ni kweli.
Amina pendwa, kesho kutwa utamwambia mwingine atafurahi, wakati wengine walikutolea nje, mwingine anasema Mungu amenipa.
Amen.
Nilikuwa nakusubiria, ngoja nitembee kwanza kama kwale.
Amen.
Amina pendwa, haleluya.
Amen. Amina.
Yupo yule Mungu aliyekusudia kabla atakubali.
Kweli.
Haikukatishi tamaa. Na wewe ukiomba wiki ukaomba ukaendelea, haikukatishi tamaa. Unajua katika muda mwafaka Mungu huwa hawai na Mungu huwa hachelewi.
Kweli.
Mungu anakuja kwa wakati wake mba.
Yes. Amina.
Ukianza kusikiliza ushuhuda, wewe uliomba muda gani? Utakwambia niomba muda huu, mwingine atakwambia niomba muda huu, mwingine atakwambia niomba muda huu, niomba muda huu. Lakini unaomba, unang'ang'ana, unaendelea kuomba.
Ni kweli.
Unajua Mungu atakupa kwa sababu ni ahadi yake, ameahidi hilo.
Amen.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye na baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala yake atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu Hao wamwombao,
Amen. Amen.
wamwombao bila kukoma.
Ndio.
Hebu nikwambie, maisha ya duniani siyo ya kukata tamaa, ni ya kusonga mbele.
Yes.
Hata ukiomba Mungu akakupa Roho Mtakatifu, bado kuna vingine. Maisha si kwamba ndio mwisho, bado kuna mambo mengine ya utahitaji Mungu, bado kuna vipingamizi vya hata kama shetani ana vita vya aina mbalimbali.
Itakuja. Amina.
Ukipokea Roho Mtakatifu si kwamba ndio anakuogopa.
Yes.
Nitapambana naye tu, najua anaenda mbinguni, lakini angalau sasa ni mzomezome.
Amen.
Amina pendwa.
Amen.
Shetani anajua huyu anaenda mbinguni, huyu ananyakuliwa, huyu ni binti wa Mungu, huyu ni mtoto wa Mungu, lakini angalau niseme hilo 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 nilizomezome. Sasa na ukisema jamani, mimi wananisomea nini, mwambie hata mzomee, naenda mbinguni, nanyakuliwa.
Amen. Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Usifikiri shetani sasa ni kwa sababu umepokea Roho Mtakatifu ndiye anakuacha. Hakuachi. Lakini Mungu yuko pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari.
Kweli.
Nitakuwa pamoja nanyi na ndani yenu pia, nikiwaongoza mpaka ukamilifu wa dahari.
Yes.
Mungu anashukuriwe wapendwa.
Amina. Amen.
Amina.
Amina.
Mnamfurahia?
Amen.
Paragrafu ya 236 nabii anasema, and I saw a new heaven and a new earth, nami nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa kuwa mbingu za kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, na hakukuwepo na bahari. Na mimi Yohana nikauona mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe. Kumbuka, remember it, mnakumbuka. And in this bride, na katika bibi harusi huyu, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, na Mungu atakaa katikati yao, na katika mji wa piramidi ambao una maili 1500, na juu ya mlima huu kutakuwepo na nuru na mwanga. Amina. Haleluya wapendwa. Unapenda kuwepo kwenye mji huu? Pokea Roho Mtakatifu. Unapenda kwenda kwenye karamu ya harusi ya mwanakondoo? Pokea Roho Mtakatifu. Unapenda kwenda kwenye utawala wa miaka 1000? Pokea Roho Mtakatifu. Unapenda kuja kwenye ufufuo wa kwanza? Pokea Roho Mtakatifu. Amina wapendwa. Naomba tusimame. Sijachukua muda wenu kama tulivyoahidi tufikie saa 7. Sasa hizi ni saa 7:05. Naomba utafakari neno la Mungu. Una kitu cha kumwambia. Tumepata njia ya kutupeleka utukufuni, lakini lazima tutembee, lazima upige hatua. Amina wapendwa. Kama nilivyosema, mimi kama ningeonyeshwa tu leo nikatoka nikaambiwa bwana, hii ndio barabara ya kwenda Dodoma, halafu nikaanza kufurahi, nikakaa tu hapo, sikanyagi mafuta. Amina wapendwa. Sitasafiri, lakini nimeonyeshwa njia ya kweli, manake tutembee. Na sisi waaminio tumeonyeshwa njia ya kweli, manake tutembee. Amina wapendwa. Tutembee. Na tunatembea namna gani? Twende chumba cha juu, tutafute Roho wa Bwana, tutafute kuwa na tabia ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa kumpokea Roho Mtakatifu, maana ni ahadi ambayo tumepewa sisi. Amina wapendwa. Aheri ni yule atakayekuja katika ufufuo wa kwanza. Amina wapendwa. Tunaingiaje katika ufufuo wa kwanza? Tubadilike ndani ya nafsi zetu. Mungu haji kunyakua miili, Mungu haji kubadilisha miili, Mungu haji kunyakua miili, Mungu anakuja kunyakua nafsi zetu. Amina wapendwa. Ndio maana huu utabadilika, kwa maana haufai, unazeeka, una mvi, unasikia njaa. Mungu atauvisha mwili mwingine wa utukufu. Amina wapendwa. Kwa hiyo usiache mwili huu ambao wenyewe hauna ahadi hiyo ukakupotezea muda, ukasahau kulisha nafsi yako. Unalisha mwili, unapambana ulishe mwili, unahangaika, ni ambalo ni jambo zuri, haina ubaya, lakini je, nafsi yako, ambayo nafsi yako hii moja, nabii anasema inazidi dunia 10,000. Yaani wewe mtu mmoja hivi hapa mbele za Mungu tulivyo, ukihesabu 1, 2, 3 wale watoto wa Mungu. Amina wapendwa. Kila mmoja ni sawa sawa na dunia hizi zikiwa 10,000. Ndio thamani yake. Na maandiko yanasema itasaidia nini ukipata kila kitu cha dunia hii lakini ukapoteza nafsi yako? Isaidie.
Hiyo ni kusema nafsi yako inazidi mali zote za dunia hii. Ndiposema sasa, mbona Mungu hanipi hizi mali? Mungu ameshakwambia nafsi yako inazidi dunia hizi 10,000. Amina wapendwa, haleluya. Kama mtu angesema aipambanie nafsi yake, kila mtu angejitahidi kupambania nafsi yake. Lakini unaipambaniaje? Ni kumwambia Bwana, siwezi, nisaidie, nahitaji Roho wako Mtakatifu aje aniwezeshe, aondoe zile sijui, zile sifahamu, anisaidie mwenyewe. Na Mungu amemwahidi, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo kiini cha ujumbe huu. Hata sisi tunaohubiri tumeambiwa usikanyage mimbarani bila Roho Mtakatifu. Amina wapendwa, haleluya. Na pia Mungu amekuita. Amina wapendwa, Roho Mtakatifu ndiyo kiini cha ujumbe huu. Haleluya pendwa, kama kuna kitu tunatakiwa kuonyesha kwamba tunawazidi madhehebu ni Roho Mtakatifu anayeitikia neno la Mungu kwa amina. Amina wapendwa, haleluya. Huyo atakapokuja Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote. Haleluya. Tukimpata hiyo Roho Mtakatifu tayari vita tumeshinda. Tunapambana tu, lakini tayari ni washindi. Amina wapendwa, na adui shetani anajua huyu ana Roho Mtakatifu simuwezi, atafanya tu kukutupia madongo huyo huyo, lakini mimi ni mwana wa Mungu, ni binti wa Mungu. Kristo anakuja kutunyakua. Haleluya, amina wapendwa. Lakini swala la Roho Mtakatifu, kuzaliwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu, kupokea uzima wa milele, kwenda chumba cha juu ni swala la msingi.